Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa alhal? Mashaallah. Naam. Anta turidu wa ana uridu wallahu yaf'alu ma yurid. Wewe wataka na mimi nataka, Allah anafanya anavyotaka. Kwa hiyo Allah amefanya anavyotaka yeye, sivyo tulivyotaka sisi, lakini lazima turidhie alivyotaka yeye, analolifanya yeye ndio lenye kheri kwetu. Naam. Muhadhara wetu, unwani ya mada yetu hii ya muhadhara, kaifa nurabbi abnaana au kaifa nurabbi auladana, tuwalee vipi watoto wetu au vipi tuwalee watoto wetu. Hivi sasa kuna janga kubwa la mmomonyoko wa maadili, ni kilio kikubwa sana, na kila kukicha sio kama lapungua, lazidi kuongezeka, na ni jambo ambalo linatuhusu haswa sisi Waislamu, maana kesho Allah hatotuacha hivi hivi, lazima atakwenda kutuuliza kuhusiana na malezi ya watoto wetu. Nikaona ni vyema kuleta maudhui hii angalau tukumbushane, tuambizane, kwa sababu hili ni janga na wenyewe tunayaona huko mitaani mpaka majumbani kwetu, yanaanzia majumbani kwetu alafu yanatoka yanaenda mitaani, yanaenda kwenye jamii huko. Wahusika ni sisi. Kwa hiyo hatutachukua muda mrefu, na kwa vile muda umeenda, tutajaribu kufupisha insha Allah, lakini ufupishaji uliokuwa mzuri. Kwanza kabisa tuanze na huyu mtoto ambaye ndiye ambaye ni mlengwa, ambaye tunatakiwa tumlee. Mtoto huyu kapatikanaje? Imekuwaje kuwaje? Mtoto ni hibatu min Allah. Mtu ukikaa ujue kwamba mtoto hibatun min Allah, yani ni kitu mtu anapewa na Allah bila mukabil, bila ya kutoa kitu mbadala, yani kwamba umempa Mungu kitu fulani na yeye ndio akakupa mtoto. La hasha, ni yeye mwenyewe tu Allah anaamua kumpa mtu mtoto bure. Allah anampa mtoto mtu, au mtu anapewa mtoto na Allah bure bila kutoa chochote. Alafu Allah alivyokuwa muweza, alivyokuwa anatupenda sisi, kaeka mazingira ya kupata mtoto si mazingira ya kuchosha, ni mazingira ya kila mtu ayapenda. Naongea na watu wazima ili watu wapate kuzaana sana. Allah huyo hakuweka mpaka sipate upate shida ufanyeje nini. Ni mume na mke wamependana, wakapendana, wakapendana, mtoto akapatikana. Kwa hiyo kwenye kupata mtoto hakuna uhodari. Nazungumza sana na kina mama kwa sababu nyinyi kina mama sio kina mama nyinyi au waliokuwa nje, lakini tutapitia hapa. Kuna matatizo kwa wakwe na mawifi. Mimi hivi ninavyozungumza ni jana nimeongea na jamaa yangu, alikuja nikamfundisha mimi jinsi ya kuishi na mke. Ni mwaka jana tu mwishoni mwishoni ameoa. Sasa hivi ananiambia, shekhe, kuna matatizo nyumbani kwangu. Wazazi wanasema kwamba, yani wazazi wa mke wanamwambia mtoto wao, bwana mwambie akuache, mpaka leo hakujapatikana ujauzito. Huu unakuja ni mwaka wa pili. Tayari aambiwa mume hana kizazi, sio mke, mume sasa ndio hana kizazi. Sasa watu washaanza tabu.
Na kwa wale ambao ni kina dada nao wazazi nao wa mume wanaanza. Na wazazi ndio sisi. Kina wifi ndio nyinyi kina mama. Lakini yote ni Uislamu tu. Uislamu tu uko pembeni. Allah anasema yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Suratu Shura hiyo. Allah anampa amtakaye mtoto wa kike na anampa amtakaye mtoto wa kiume, na anamchanganyia amtakaye pia anamchanganyia wa kike na wa kiume, na anamfanya amtakaye kuwa ni tasa, na anayafanya haya hali ya kuwa innahu alimun qadir, ni mjuzi mno, anajua anachokifanya, anakifanya kwa sababu gani, alafu ni qadirun, ni muweza. Uweza wako muonekana. Kuna ambao ni binadamu wamekuja bila ya baba wala mama, Hawa, Adam. Kuna mwingine amekuja bila ya baba, Isa bin Maryam. Allah hashindwi na kitu. Mnaweza mkaa nyote wawili, hakuna mwenye matatizo hata mmoja, lakini ikawa ujauzito hauingii, napata raha tu pale, akisha mtoto hakuna. Mungu anampa amtakaye mtoto wa kike na amtakaye mtoto wa kiume, mwingine anamchanganyia wa kike na wa kiume, na mwingine anamfanya akawa tasa. Anajua kwa nini anafanya hivi. Kuna watu wamepewa watoto wakajuta, wakasema ya Rabbi, fadhali usingenipa huyu mtoto. Hawapo hao. Mimi na ndugu yangu, mtoto wake wa kwanza, nimekwenda nilipomuona tu nilishindwa kuvumilia, nililia. Hata kule kumkamata huwezi, si yani Allah kamwekaeka vipi yani da. Kwa hiyo Allah anaweza akakunyima mtoto, ana sababu zake. Huyo simpi kwa hivi huyo. Kwa hiyo ni kushukuru tu, fawidh amraka ila Allah, mwachie Allah. Na ukiona mwanao sijui mkweo nini hapati mtoto, mwachie Allah, muombe Mungu, tafuta asbab, lakini yote yana Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Tusilete vurugu kwa watoto wetu wakaachana kwa sababu hakuna mtoto. Haya hayako ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo mtoto hakuna uhodari kwamba huyu mtanisamee, huyu akata viuno sana, huyu sijui ana mtindo huu, huyu hakuna. Kuna watu akiweka tu hivi, mtu amenyooka hata kutikisika tikisiki, mtoto. Akija tena mtoto. Hakuna ufundi, ni Allah. Nadhani hapo nimeeleweka. Tunaenda haraka haraka muda. Alafu mtoto ni neema. Mtoto ni neema. Na miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah amewapa waja wake ni neema ya mtoto. Hakuna neema kubwa kama neema ya mtoto. Ununue gari la milioni si 500 sijui nini, mtoto akilivunja kioo lile, akilivunja mwanao, utakasirika tu, huwezi kumfanya lolote. Na ukiambiwa uchukue gari yako na mwanao, au gari yako imeanguka ya milioni ngapi huko, mabilioni sijui, na mwanao yuko hospitali taabani, utakwenda wapi? Utaenda kwa mtoto. Mtoto ni neema. Mtoto ni neema ambayo Allah amewapa waja wake, kama anavyosema katika Quran, katika surat Al-Mudaththir. Allah anasema dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Allah anasema siku ya Kiyama atasema dharni waman khalaqtu wahida, niacheni na yule niliyemuumba hali ya kuwa peke yake, yani nimemtoa kwenye tumbo la mama yake, yuko peke yake, hana nguo, hana hata ndururu, hana chochote. Waja'altu lahu malan mamduda, alipokuja duniani nikampa mali. Hakuna aliyekuja na mali kutoka tumboni kwa mama yake, ni Allah akampa neema ya mali nyingi. Asema wamahattu lahu tamhida, nikamfanyia wepesi zile njia za kupata riziki. Akajiona yeye ni mfundi, azungumza Kiingereza, mimi natumia akili sana, amsijui nini sijui huko. Hapana bwana, Ni Allah tu kaweka wepesi pale, wala si ufundi wako na uhodari wako kwamba kila ukifanya hivi zaingia tu. Allah akisha kuwekea wepesi, basi wale watu wazima wanasema kwamba Mungu akujalie kila uokotacho kiwe dhahabu. Ndio hivyo, Mungu akikuwekea wewe wajiona uhodari, kumbe lakini akikuminya kidogo tu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Akiminywa kidogo na Allah riziki akiiminya hivi tayari anasema oh, Allah ameniacha kwenye mataa, ameniacha peke yangu. Kwa hiyo mtoto ni neema. Mtu inatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumlea mtoto malezi mazuri. Fawujudu alawladi fil baiti yaghduna wa yurawihun, kupatikana watoto pale nyumbani. Umeamka unaona watoto wako pale nyumbani, hapa kuna Mariam, hapa kuna Faidha, hapa kuna Abdallah, hapa kuna nani. Raha mwenyewe wafanya kuchagua tu. Faidha, hebu nenda kanunulie kitu fulani. Wadogo wakiwa ni wakubwa pia waweza kumwambia mama, hebu mimi nataka tenge. Yule wa kiume ni raha. Watoto ukiwa nao pale raha, hupati shida. Kwa hiyo hii ni neema. Alafu watoto ni pambo na ni furaha katika maisha ya dunia, ni msaada kwenye matatizo ya duniani. Mtu anakwenda anakuwa ni mtu mzima, hana cha kufanya, hana mtoto wa kumsaidia. Tunategemea watoto wetu, tunawasomesha na nini, baadaye aje kusaidia mwanao. Ndivyo ilivyo. Lakini kama huna mtoto, uko nyumbani pale, hata kama kuna mvua huna wa kumtuma, ni wewe mwenyewe ndio utakwenda kununua majani ya chai, utarudi uje ufanye hivi, utarudi, huna wa kumtuma, huna mtoto. Yote ni mipango ya Mungu. Hapa nazungumzia umuhimu wa mtoto pia. Alafu mtoto hakuna uhodari wa mtu kwamba mimi nina uhodari, nimetumia dawa hii nikafanya, yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo mtoto pia ukifa, au waladin salihin yad'u la, atakuja kukuombea Mungu, awe mmoja awe bora, umpe malezi mazuri tu. Uko kaburini, huwezi kuswali, huwezi kufanya chochote, utapata furaha. Mtoto amesema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, Allahumma ighfir li ummi, Allahumma ighfir laha warhamha. Allah anakuombea dua, anakutolea sadaka, kama huna wa kukufanyia hivyo ni nani? Hivi sasa udugu wenyewe ni huo wa kutia maji. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ambao hawajapata watoto, ya Rabbi, wape watoto, wape watoto wenye kheri ya Rabbi. Lau tasawwara ahadun minna, lau mtu analeta picha, yuwajihu alhayata wahidan, yani anapambana na nini? Anapambana na maisha peke yake bila ya mtoto wala msaidizi. Mtu huyu atahisi kama vile yuko kwenye giza kubwa sana. Na haya mtu asiyekuwa na mtoto kwa kinyumbani, amekaa peke yake, hana kumsaidia, anakuwa kama yuko kwenye giza. Kwa wale ambao wana watoto wanaweza kuona jambo la kawaida, lakini kuna maneno wahenga walisema, ashibaye hamjui mwenye njaa, na aisifiaye mvua ni yule ambaye imemnyeshea. Haya ninayoongea kwamba mtu anaona kama yuko kwenye giza pale nyumbani, yani ni kwamba yaarifu dhalika haqa almaarifa, wanayajua haya wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani hawana watoto, ndio wanaona kizaazaa hiki. Lakini mtu ambaye hana mtoto ni ile ashibaye hamjui mwenye njaa. Mtu akishashiba ubwabwa wake anajua kama kuna mtu amelala na njaa huko? Hajui. Jamani, nazungumza hivi ili tuone kwanza umuhimu wa hawa watoto na watoto jinsi walivyo, alafu ndio tunakuja kwenye malezi. Kwa hiyo mtu ambaye yamemfika haya ndiye ambaye anayaona haya.
Fayadkhulu alwahidu minhum baitahu, anaingia peke yake nyumbani kwake, hakuna kumwambia mama, mama, mama umeniletea maziwa leo, mama umeniletea, hakuna. Ni kama ile mtoto yatima imegeuka mama, sasa naye anakuwa yatima mama. Sasa hakuna mtoto kumwambia mama wa kupokea wa nini, hana mtoto maskini. Naam, wa huwa yashuru kaannahu yadkhulu qabra, anaingia nyumbani kwake kuwe na tiles, kuwe na nini, kila kitu kimo, lakini kwa sababu ana mtoto kama vile ingia kaburini peke yake. Mtoto, neema hiyo tunazichezea neema. Watoto ndio wanakuwa majenzi wanaochoma nani za watu. Watoto wetu hao wa Kiislamu ndio tunaowaacha wanafanya mambo ya ajabu, kuharibu taifa lao. Ni watoto wetu, hawana malezi. Subhanallah. Mtu anaingia nyumbani hamna kelele za watoto wala wao wanasukumana, maana ile ni raha ile, mama nani amenipiga leo, amechukua mkate wangu. Ah, basi nyamaza mwanangu, wewe nyamaza. Lakini mtu amekaa peke yake amekitatama, ah, siongee sana bure. Kwa hiyo haya anayajua yule ambaye ndio anaishi na mambo haya. Watu wamekaa tu, watu hawajui. Ndio maana pia tunaambiwa twende mahospitalini, twende tukaamkie wagonjwa. Wallahi ukienda hospitali imani inapanda. Ukienda hospitali imani inapanda. Wewe si una kisukari? Kuna mzako ana kisukari, ana kibluu, ana kichumvi, ana kila. Wewe unajiona ni mzima. Uislamu unaona mbali sana. Ndio maana kama katika haki za Muislamu kwa Muislamu zake ni kumsalimia wakati anaumwa. Mahospitalini huko. Na haya pia kumjua mwenzako kwamba yuko hivi, hana mtoto, ukamwombea dua, ukamliwaza namna hiyo. Uislamu unajenga upendo tu. Upendo tu. Na kwa hiyo hilo limepita kwa haraka haraka kutokana na muda. Jengine, tushapata watoto. Kinachotakiwa ni kufanyaje? Ni kuwalea watoto. Sasa hali tarbiyatu wajibun wala la? Je, kuwalea watoto ni lazima au ni hiari? Yani si lolote, si chochote, una hiari, yani kuwalea usipowalea, bora wewe umeleta mtoto tu basi ushazaa mtoto. Kuwalea watoto ni lazima au sio lazima? Na baadhi ya watu wanadhania kwamba jambo la malezi ni jambo, yani wanalichukulia poa tu, Kiswahili cha sasa wanalichukulia poa ni jambo halina umuhimu wote. Hata kama mtu akimwachia mtoto wake basi ashazaa, wengine akishajifungua mtoto basi anamwachia mama bibi yake siko ndo kwisha. Mwingine akishana, wengine anapelekwa kwenye vituo vya nani, yeye mwenyewe na yeye na dunia tu, yeye na biashara zake na nini, watoto kamwachia mfanya kazi, mtoto tena bado mdogo kaachia mfanya kazi. Na wengine wanaletwa kwenye wanahitaji sijui nini hivi vituo bado ni wadogo kabisa, mtoto yani asilete kero kule nyumbani. Wewe mwanamke una nini wewe? Na nakutaja wewe mwanamke kwa sababu wewe ndio mlezi namba moja. Umemletea nini sasa yule? Yaani ukaa naye biashara zako ni bora zaidi kuliko yeye. Yaani unakwenda kumtafutia nani kuna kufuga maana na kulea. Maana wewe unaenda kutafuta chakula na nini, ni kufuga, lakini kukaa naye pale kumfundisha hiki, kumfundisha hiki, la ilaha illa Allah, sijui hivi, umemweka mfanyakazi mwenyewe, pengine wala pia sio Muislamu. Umemchukua kutoka Babati kumweka pale, yani wale unaliwe atajua mwenyewe na nani. Ndivyo tulivyo. Kwa hiyo kuwalea watoto sio kitu cha khiari. Idha tasahalta alayhi fal amru khatirun wal hisabu asirun. Ukizembea kumlea mtoto wako, elewa kwamba hisabu itakayokukuta hili jambo kwanza ni jambo la hatari sana, alafu hisabu utakayokuta kwa Allah ni nzito. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghiladhun shidad La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi ambao mmeamini, zikingeni nafsi zenu na wake zenu na watoto wenu na moto. Ni lazima, hii ni amri. Hii aya imekuja pia inahusiana mambo ya malezi. Kwa hiyo kumlea mtoto wako ili umuepushe na moto wa Jahannam ni jambo la lazima, sio khiari. Naam, jambo la lazima, sio khiari. Kwa hiyo kulea ni kitu cha lazima. Kullukum ra wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakwenda ulizwa vile vitu alivyopewa vichunge. Kama hao watoto kavichunga vipi, kawalea vipi hao watoto. Sasa hapa kuna visingizio fulani fulani hapo. Wazazi wana visababu sababu vya kufanya wawatelekeze watoto wao, wasiwape malezi mazuri watoto wao, kwa sababu wako bize na biashara zao, wako bize na kazi zao, wako bize sijui na nini. Sasa nsipotoka mimi ukuambiwa usitoke, lakini huko kutoka kuna umuhimu. Na huyu mtoto uliomleta yatakiwa umlee malezi mazuri, eka mipango mizuri, mtoto apate malezi mazuri. Yuhmiluna al-aulad wala yutabiu abinaa, mtu anawapuuzia watoto wala hafuatili chochote, biashara, kazi. Kisha mtoto akishakuwa mkubwa, mzazi akiona matatizo kwa mtoto wake, tabia mbaya, matusi, matamko mabaya, roho mbaya kwa mtoto wake, hamsikilizi, hasikilizi amri zake, mzazi anaanza yuqallibu ra'sahu yumnatan wa yusra, ageuza kichwa kushoto na kulia, kwamba huyu mtoto hana adabu, watoto wa siku hizi hawasikii, watoto wa siku hizi sijui vipi. Hapana, siku hizi zina nini? Watoto wa siku hizi wana nini? Waswahili wasema mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Wewe ulimwacha tu, ndio malezi yako. Yaani malezi yako ni kumwacha tu, atajua mwenyewe. Usipomfunza wewe atafunzwa na nani? Na ulimwengu. Alafu wanasema tena, mkosa si mwana kwa ayatendayo, bali ni wazazi na malezi yao. Alafu kuna ambalo ni maarufu kabisa, kambare mkunje angali mbichi, akisha kauka hakunjiki. Tunalaumu wakati tuliokuwa nao kwamba sio. Kuna mshairi mmoja anasema, nuibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana wa qad nahju zamana bighairi haraj walau nataqa zamanu bina hajana. Tunalaumu wakati tuliokuwa nao, wala wakati wa watu hauna neno. Aibu ni yetu sisi. Zama tulizokuwa nazo wala zina aibu. Wakad nahju zaman, tunatukana huu muda tuliokuwa nao bila ya sababu. Lau kama muda nao ungekuwa unatamka, hizi zama zingekuwa zinatamka, zingetubeza sisi na zingetutukana sisi. Zimekosa kitu gani? Jumatatu ni ile ile, Jumanne ni ile ile, mwezi ni ule ule, ardhi ni ile, kila kitu ni kile kile, ni sisi wenyewe. Ndio maana kuna msemo wasema dunia sio mbaya, walimwengu ndio wabaya, sisi ndio wabaya. Tumeacha maelekezo ya Allah na mtume wake, tuna ufundi wetu. Na leo mtu ukimwona analea mtoto pia sana, malezi yote yamekwenda kiumagharibi. Wamechukua umagharibi ambao hawana malezi, hawana maadili. Ndio mtu anaonekana kwamba mtoto wake kamlea vizuri, lakini mtoto kuvishwa kanzu akapiga kofia kama Baba Kiruwasha hapa na nini, mtu aona kama ni ushamba ushamba. Mitoto yote ukiona imekatwa viduku. Ndio sisi lazima tuambiane ukweli. Mtoto mdogo kabisa amekatwa kiduku, bwenzi sio amekatwa kitu gani, vitu vya haramu. Eti mtoto ndo anapendeza, ndo anakuwa mzuri. Yaani uzuri unapatikana kwenye kumwasi Mwenyezi Mungu, ndio uzuri. Alafu umevaa niqabu, Muislamu, na swali swala tano na nini, lakini uzuri unapatikana kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Twawaona mashekhe sangine hatusemi, twawaona mama zetu, dada zetu, watoto wetu wameongozana na watoto wamewakata manywele, yani mpaka mwenyewe unasikitika namna hii. Hebu mwambie maneno atakao kujibu, lakini kupitia media hizi humu ndio twasema, maana kwingine twaogopa mtu akamfuata akakupa maneno mpaka ukajuta kuzaliwa. Wajifanya shekhe sana wewe. Tumeona mashekhe wangapi? Ngudu hatutaki makizaza. Lakini hapo unaweza ukaniambia hivyo, tumeona mashehe wangapi? Subutu. Nitakusemea na kishki, huwezi kuniambia. Naam, tunaendelea. Hal wajadta muzari'an yatruku mazra'atahu duna saqin au mutaba? Watoto tumewaacha tu. Sasa kuna swali nakuja, ulishaona mtu mkulima amelima shamba lake alafu akaliacha bila kulifuatilia? Atakuwa na akili huyu? Ametoa gharama, amekodisha shamba, ametia trekta, pamelimwa, akapanda mazao, alafu akawa alifuatilia ile shamba, hakuna kupalilia wala ina, amekaa nyumbani tu kwamba mazao hivi. Kweli ana akili huyu? Ndio mfano wa mtoto kumwacha tu ikawa wewe humlei. Alafu mtu shamba kama hilo yantadhir antathmar, anasubiri avune, tapate mavuno mazuri wapi? Bila kunyeshea, bila kupalilia. Hata kama umeonyeshea kwa alafu hakuna kulifuatilia kujua je kuna tumbiri, kuna nini ngedere au kuna ndege watakula mpunga, lazima kila kitu kifuatiliwe. Lakini wewe ukishamwacha hapo nyumbani mtoto, umemwachia mfanyakazi, sawa, una shughuli, ndio basi ukija hata umfuatilie mtoto ukamuuliza, hata wewe mfanyakazi mwenyewe pia atakiwa umweke sawa pia. Na wafanyakazi wengi hawakusoma dini. Na mtu utamwona ana wafanyakazi watatu, wanne, wengine ni wavivu, hawataki kuwapikia waume zao. Twapenda vyakula vinavyopikwa na wake zetu, nasema kwa niaba ya wenzangu. Wasomi hao, kazi yao tu baada ya dakika 3 utaweka vitunguu saumu, anaangalia Azam TV kule, alafu kuingia jikoni hata ingii. Wapikiwa na mfanyakazi tu kila siku. Nataka mkate wa kumimina, anti mpikie. Yaani kwa isitokee, nitaambia sitaki cha pika wewe. Sikumuita anti anipikie mimi hapa. Wewe uko wapi? Na kuna wengine ni hawezi kupika kweli. Na mwanamke mapishi. Mwanamke mapishi babu. Leo mkate wa kumimina, kesho vitumbua, kesho kutwa maandazi, kesho kutwa chapati. Chukuchuku, mchuzi wa nazi, kachumbari, namna hii. Hao ndio mwanamke anavyotakiwa yeye. Lakini sasa wengine watoto wengine tuwalaumu kwamba wazazi wenyewe na mambo ya kupika ndio hivyo. Kila kitu mume alikuwa anapikiwa na nani? Kila kitu ni malezi, lakini tuingie humu kwa mwenye mambo ya malezi yako humu humu. Mtanisamehe. Madam Faida, mtanisamehe. Ndio mambo haya. Naam. Inna auladaka hum badhra, watoto wako ndio mbegu unayoipanda. Si mbegu tu, bali ndio mbegu kubwa katika dunia unayoipanda wewe mzazi, ni mtoto. Fala budda an tataahadahu, lazima uwapatilize watoto mbegu. Ukishaipanda ile lazima uipatilize, unyweshee, uifanyie. Ndio watoto wanatakiwa wapatilizwe awalan wa akhira, mwanzo mwisho. Kwa hiyo malezi sio khiari, malezi ni lazima, na Allah atakwenda kutuuliza. Sasa tunarudi pale, tuwalee vipi watoto wetu? Ndio tunaingia hapo sasa. Tushapata watoto, Allah ametupa watoto, mashallah, alhamdulillah. Tunawalea vipi watoto wetu? Na wakati tukizungumzia kuwalea watoto wetu, wewe mama ndio mzazi wa uhakika kwa watoto wako. Wewe ndio mwenye mzigo mkubwa. Wewe ndio unayewashughulikia sana watoto, uko nao pale nyumbani. Mama ndio mlezi namba moja. Baba kazi yake ni kudhamini, kuleta vyakula, nguo, nini. Mtu wa watu asaga lami huko, mara kaitwa traffic, mara kacheleweshwa huko, mara kakoswa kuswa na boda boda. Yeye kazi yake ni kutafuta chakula. Anamaliza umri wake barabarani huko. Bashimeji anakaa wapi kule? Chanika. Huyo hapo akachanika. Mimi nimekuja nimemkuta kashafika. Yote ni kuwatafutia watoto huko na mama.
Lakini mama ndio wa kuwalea watoto. Haya, na mama naye hayupo hapo nyumbani. Baba mbona kutafuta, mama mbona kutafuta. Haya, hao watoto walewa na nani? Ya Rabbi, tutasema nini? Tunasema kwa maisha magumu. Wenzangu tu, mara sote wawili, sisi sote ni wazazi. Mimi natoka na wewe watoka. Huyu tuliomwachia mtoto, yani huyu ndio atakwenda kuulizwa na Mungu kuhusu malezi. Hapo siingilii sana, baba Kiruwasha bana toa mawaidha, usiingilie kwenye majumba yetu. Siingii, lakini ujumbe umefika. Alikwepeki hili. Wewe ndio mlezi namba moja, almurabbi alhaqiqi. Ndio pale unayemfundisha ya dada, ya dada, ni wewe watakiwa kila kitu, mama si nini, ni wewe umembwaga mtoto pale. Akutana na sauti sijui atoka wapi kusini, mtu hata aelewe hata kitu, amfundisha mambo mengine. Tutakwenda kusema nini kwa Allah sisi jamani? Nakumbuka umepewa watoto, kuna wenzako hawana. Mwenyezi Mungu ana mitihani. Kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha, kakaa naye we tena, yeye ndo ametoa sildi ile pale kwa Aisha, hakupata mtoto naye. Kwa hiyo wale ambao wana mambo kama haya wasinaniwe, wamepita watu wacha Mungu kweli kweli. Qur'ani inashuka kwenye vyumba vyao, wana Jibril anaingia kwenye vyumba vyao, malaika hawakupewa watoto. Angalia Allah alivyokuwa mwadilifu, wala usikae. Ndio maana ukifika na tatizo usiangalie tatizo lako tu, angalia pembeni kwako, kulia, kushoto, nyuma, nini, angalia, je, wenzangu na kuna watu wana matatizo. Ukiona wewe mwenyewe usema alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nasema sana haya, mimi nazungumza sana mambo ya ndoa jamani. Mimi wanakuja watu wengi wananiliza. Mtu anakuja analia, anaambia Baba Kiruwasha nataka kuachwa kwa sababu sizai. Ni wengi mno. Manyanyaso. Kama ingekuwa hakuna manyanyaso, kama ule msoto unaosema aliaye hunyamazwa na huzunikaye huliwazwa, wale isingekuwa hivyo. Maana mtu anajua ni kawaida tu, ni mipango ya Mungu. Lakini watu wana twendeni. Kwa hiyo wewe mama ndio mlezi namba moja. Baba aenda kuhangaika kwa koswa koswa na nini huko, almuhimu alete chakula hapa. Hasa ukiwa mlezi namba moja ndio tuwalee sasa watoto wetu au mtoto wetu. Malezi ambayo ni lazima tumlee vipi? Tumlee vipi mtoto? Tumlee at-tarbiyatu diniya, malezi ya kidini. Malezi ya kidini ndiyo ambayo yatamfanya mtoto aje akusaidie, awe na adabu, awe na heshima, akae na watu vizuri, iwe ni sababu ya wewe kuingia peponi. Malezi ya kidini. Sasa wewe mlezi ambaye ndiyo mama mlezi namba moja, dini unayo? Malezi ya dini unayo? Hapo sasa